Kwa hiyo mimi ni mkazi wa hapa, hapa ndio nimeporwa ile ng'ombe, mimi ndio Lenina. Sasa hivi ninaona hata moyo wangu unaanza hata kufurahi kwa sababu nimeona hiki kidogo. Sijawahi kuona hata siku moja. Mimi ndio nimekabidhiwa ile mzigo, nimeenda kununua ng'ombe peke yangu mimi mwenyewe. Sasa kwa hamu au sijui, nilikuwa nasema kwamba mnada mgumu, lakini mimi nimeweka hizi ng'ombe bei ambayo haikufaa niweke kwa tamaa, maana nikinunua nikikusanya 12 basi naanza hata kulia, maana hata familia yangu wamekuja kuona na wakalia kwamba hii mmetoa wapi, au kumbe kulikuwa kuna msaada wa namna hii. Wakaona na wameona kule Makame, hapa wamechanga mbuzi 100. Sasa hivi na mbuzi karibu mbuzi 150 na ng'ombe 12 niliopewa moja kwa moja ambaye na watoto walikuwa nakamua, na ng'ombe 10 ambayo nimepewa kukamua, lakini baadaye nitarudisha, mwandama nitabaki nayo. Kwa hiyo msaada nimepata hapa katika hii kata ya Makame kwa kuwalisha watoto, na nimepata ng'ombe 35 bila hawa, bila mbuzi, ng'ombe 35 bila mbuzi. Kwa hiyo nashukuru Mungu na nawashukuru nyie wote. Mimi ndio Lenina. Hata sasa najisikia hata moyo imekaa kwenye msimamo mzuri.
Mimi naitwa Lucas Yamat, ni Mtanzania na ni mtoto wa hawa wafugaji. Tuliona kwenye vyombo vya habari vya IOTV, ITV na magazeti yakiandika habari ya huyu mzee Lenina Satulo. Kimsingi, kwa kawaida mzee wetu wa Kimasai akidondosha chozi lina hatari kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kuwa jamii ifanye jambo fulani kwa ajili ya kumfuta huyo aliyelia machozi. Sasa Watanzania na wasio Watanzania, jamii ya Kimasai na wasio Wamasai wamejikusanya pamoja, wakasema tuangalie, hata kama hali ni ngumu, watu wengine wanasemaga vyuma vimekaza, hata kama vimekaza namna gani, tuangalie ni namna gani tutamrejesha huyu mzee katika furaha yake. Kwa sababu katika kulia kwake alisema kama sitamuona rais wa Tanzania basi ni anywe sumu afe, kwa sababu anaona amepoteza mtaji wake ambao ni ng'ombe kwa jamii ya Kimasai au kwa jamii ya kifugaji kokote Tanzania. Kwa hiyo Watanzania na wasio Watanzania wakajikusanya pamoja, wakasema hebu tuweke mawazo pamoja na rasilimali hizi tulizo nazo katika miji yetu tuliopo sisi kama vijana na wengine ambao sio vijana, tuweke pamoja ili tuweze kumpa huyu mzee. Kwa hiyo tukakusanya kiasi ambacho tumekipata, tukajaribu kwenda minada kununua hao mifugo, lakini tukasema kwamba huyu mzee ili machozi yake yakauke kabisa, aende akajinunulie mwenyewe. Kwa hiyo alienda na kijana wetu ambao alikuwa ni mweka hazina, tumemwamini tukampa atutunzie fedha hizo. Akaenda na huyu mzee bega kwa bega, mguu kwa mguu, kwa gari za abiria, wakaenda mnada wa soya. Wakaenda wakanunua mifugo hao 30 kwa hawa wa Tanzania na wasio Tanzania walioona chozi lake. Hii ni kwa sababu tu ya utaratibu ya kwetu sisi kama wafugaji ya kusaidiana. Sio kwamba tunasema kwamba tunafanya hili jambo kwa sababu serikali labda imemfanyia vibaya. Ni tukio la kawaida kabisa kwa sisi jamii ya wafugaji kumsaidia mtu ambaye ameanguka katika uhitaji wowote ule.
Leo tumetoa ng'ombe kwa mzee Lenina, na mzee Lenina amepata matatizo kwa sababu ya mgogoro wa ardhi. Kuna tatizo la mipaka maeneo haya, kuna tatizo la mpaka wilaya ya Kiteto na Kondoa.
Ambayo Kondoa ndio walianzisha Mgongonero Game Reserve, ambayo tunaamini kwamba mipaka ya Mgongonero yangeishia ndani ya wilaya Kondoa, lakini kwa kuwa hamna mpaka, siamini pia kwamba kuna yeyote anayekuwa na haki ya kusema hapa ni kwake. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwa serikali kwamba ili kuondoa matatizo haya yanayotokea na kuondoa hii migogoro ya wafugaji na hifadhi, ni vizuri serikali ikachukua hatua ya kusuluhisha mipaka. Iweke mpaka wa mkoa wa Manyara na Dodoma, ili pia ifahamike mipaka ya Kondoa na Kiteto na Kondoa na Simanjiro. Hili litakuwa suluhisho la migogoro, kwa sababu leo tunakusanyika na tunatoa msaada wa ng'ombe, lakini kama mgogoro haujatatuliwa, hata hao ng'ombe siku nyingine watakuja kuchukuliwa tu na itakuwa ni mgogoro. Tunatumia sikukuu ya leo ya kukabidhi ng'ombe 30 kwa mzee Lenina kutoa wito kwa serikali kusuluhisha migogoro iliyopo kati ya wafugaji na hifadhi ya Mgongonero ili kuondoa migogoro na msuguano kati ya wafugaji na hao wa hifadhi. Hii ndio itakuwa ni suluhisho na itakuwa tumemsaidia mzee Lenina. Lakini tukibaki na mgogoro na shida ya mipaka, migogoro itaendelea na hata hao ng'ombe siku nyingine tena watasababisha tena migogoro mingine.
Tine nemetii enkoitoi, irrawua Enkai enkoitoi. Tine nemetii enkoitoi.